Hello, it's me again, one and only, your home girl. Welcome back to my YouTube channel. Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Kama wewe ni mgeni leo, ninakuomba please subscribe. Sub what? Subscribe please. Kwa mimi kukaa hapa kukuandalia mada hii ya mambo 20 utakayotakiwa kuzingatia kwa ajili ya kuja Norway kama msichana au kijana wa kazi za ndani. Kazi hii ya ndani haichagui ni msichana au ni mvulana, wote mnatakiwa, mnaweza kuja. Kwa hiyo kitu cha kwanza kikubwa cha kuzingatia ni swala la umri. Umri unatakiwa uwe kati ya miaka 18 mpaka 30. Ukijua wewe umekidhi kigezo hiki cha umri, basi utaweza kwenda online na kuwafanya application yako, kuapply kuja Norway kama nani? Kama au pair au mtu wa kazi za ndani. Sasa hizi natumia mtu wa kazi za ndani kwa sababu yote hii ni ya kwa vijana na wasichana. Cha pili, unatakiwa uwe na valid passport. Passport hii iwe at least na kiwango cha chini ni miezi 6 kabla muda wake haujakwisha. Na ikitokea ule umeapply umekuja na muda wa ile passport umekwisha, basi ondoa shaka, kwa sababu Tanzania iko na embassy na embassy hii iko nchini Sweden kwa ajili ya hizi nchi za Scandinavia, wale wa Tanzania wanaoishi humo. Kwa hiyo wewe kama unaishi Norway, Finland, Denmark, utaweza kufanya application yako ya passport mpya kule Sweden, Stockholm, mji mkuu wa Sweden. Na kuna kipindi ule ubalozi wa Sweden huwa wanatembelea hizi nchi labda mara moja kwa mwaka au mara mbili katika ile miji mikuu, na wanahimiza kwamba kama una jambo lolote unataka kufanya, kubadilisha kitu chochote nyumbani kupitia mambo ya home affairs na uhamiaji na kila kitu, basi wanatoka kule wanakuja kwenye mji mkuu, wanawasaidia, wanachukua fingerprint, wana collect papers zako, wanaenda wanasubmit na kuzituma Tanzania. Kwa hiyo utakaa na utasubiri ikirudi, watakupatia mpango mzuri wa kuweza kukufanyia zikufikie. Sawa sawa. Kitu cha tatu unachotakiwa kuwa nacho uwe nacho ni familia. Familia ya aina gani? Familia ambayo utakuja kuifanyia kazi hapa. Hii inamaanisha kwamba kama utakuwa hujapata familia, basi hutaweza kufanya application, kwa sababu pale application itakuitisha mkataba wa kazi ambao ile familia imekutumia uattach pale ili uweze kuendelea na nini na application yako. Kwa hiyo hakikisha kabisa utakuwa umeshapata familia ili wewe uweze kuja. Ukishapata familia sasa, huu utakuwa ni wakati wako wa kufanya application, visa application. Kwa hiyo kitu cha nne utakachokuwa takiwa kuwa nacho ni visa. Na hii visa utaiapply online ukishirikiana na ubalozi wa Norway kule Tanzania na uhamiaji hapa. Kwa hiyo utakapofanya online application yako, ina maana mpaka inakamilika kila kitu, ina maana wewe na unai click send, ina maana mambo yako tayari yameanza kuiva. Na ukiona iko rejected pale online, ujue kuna vitu utakavyokuwa umekosea, kwa hiyo utabidi uvirekebishe. Katika swala la kufanya online application, ndugu yangu, kipenzi changu, ninakushauri kitu kimoja kizuri sana. Andika vitu vya kweli kuanzia kwenye majina, tarehe ya kuzaliwa, mahali pa kuzaliwa. Na siku hizi nafikiri nyumbani ni kuzuri zaidi kwa sababu kuna hivyo vitambulisho vya mpiga kura, kuna nini. Kwa hiyo hakikisha mambo yote haya yanaoana, yanaendana, ili siku nyingine ukija kujaza application mpya hapa, vitu utakavyovijaza visipishane na vile. Kikubwa pia nitakachokushauri, wakati ukimaliza kujaza ile application form, kabla huja submit, basi print zile information. Unaona, zi print. Maana utakavyo print ina maana utakuwa nazo, na siku unafanya application mpya basi utaangalia, okay, nisije nikakosea hapa kitu chochote. Ninachotaka ujue, muda wa kufanya kazi za au pair ni miaka 2. Ile miaka 2 ikiisha, Ni lazima either utoke nje ya nchi ama uwe umepata kitu kingine cha kukuholdi wewe kuendelea kuishi hapa. Kwa hiyo au pair ni miaka 2 tu. Na ndani ya ile miaka 2, labda umefika hapa mkashindwa kuelewana na ile familia, utaruhusiwa kubadilisha familia kwenda kwenye familia nyingine. Na zamani ulikuwa unabadilisha bila prosesi nyingi, especially ya malipo, lakini siku hizi wameona ili watu wasichezecheze, wa stick kwenye kazi zao. Basi ukitaka kubadilisha familia ni lazima uanze process mpya, ufanye new application ambayo utailipia kruna 8,400 na utaambatanisha na vitu vingine kama vile ulivyofanya ukiwa kule Tanzania. Sema hii itakuwa ni tofauti kwamba tayari upo nchini. Kwa hiyo ukae ukijua umekuja, mmeshindana na familia, you want to change to a new family, you need to do the same procedures exactly of what you have done when you were home. So na kikubwa kinachokula hapo ni hiyo pesa. Cha sita ni embassy fee. Kwenye hii fee sheria zimebadilika. Fee yenyewe ni kruna 8,400 ambayo sasa wewe pia utatakiwa kulipa kiasi fulani, utatakiwa kushirikiana na familia kulipa. Kwa hiyo kama utakuwa umeshapata familia na mkakubaliana katika hili, ile familia italipa kiasi cha kruna 4,900 na wewe utalipa ile itakayokuwa imebaki, ile balance itakayokuwa imebaki. Ehe. Twende kwenye pointi namba 7 ambayo ni gharama za usafiri, safari ya kutoka Tanzania kuja Norway na kurudi. Hii ni familia inatakiwa ilisimamie mwanzo mwisho, ihakikishe imelipa ile ticket, na wakati wa kurudi ukifika, kama itatokea unatakiwa urudi Tanzania, ule wakati ukifika, kama ukitokea sasa hautarudi, familia haitahusika kama utaondoka nchini au kwenda nchi nyingine. Familia iko committed kukulipia Tanzania, Norway, Norway, Tanzania. Ukibaki hawatahusika. Au ukitoka Norway ukaenda nchi nyingine, labda umepata kazi Sweden ama Denmark, familia haitafanya nini? Haitahusika. Kwa hiyo hichi ni kitu cha muhimu sana kujua. Swala la likizo kama mfanyakazi wa ndani, unatakiwa kupewa likizo wiki 5 ndani ya mwaka. Hizi niliziongelea kwenye video fulani hivi, lakini sasa sikuja na hizi procedures zote ambazo mtu ulitakiwa kuzifahamu. Kwa hiyo hii ni wiki 5 za holiday, na kuna kitu kinaitwa Feriepenger. Feriepenger ni holiday money ambayo utaipata mwezi June. Na huu mwezi June ni baada ya wewe kuwa umeshaishi hapa mwaka mzima, ule mwaka ukaisha ukilipa kodi vizuri, ambayo ni asilimia 10.2. Alafu sasa mwaka unaofuata mwezi wa 6 ndo watafanya tathmini ya mwaka uliopita wa kurudishia kiasi fulani cha ile pesa ambayo ndio inakuwa ni holiday money yako. Kitu cha 9 ni bima. Ukishaingia nchini na kupata kibali cha kazi, lazima uwe na bima ya kukulinda hapa. Na hii itakuwa ni auto, ukishafanya registration unakuwa automatically mwanachama katika kitu kinaitwa Folketrygden. Folketrygden ni pale unapofanya zile registration kuna namba utakayopata. Hii itakupa wewe uhalali wa kuwa na insurance ya au pair, kama vile ukipata ugonjwa, majeraha makubwa ambayo hayawezi kutibika kawaida, au kifo na unatakiwa usafirishwe. Kwa hiyo hilo pia ni swala la kujua. Sasa tuje kwenye kazi za au pair. Kazi za au pair ni za ndani. Na hizi kazi ni kama tu kule nyumbani. Unajua kazi za nyumbani kule, kuosha vyombo, sema hapa uzuri kama ni kuosha vyombo kuna mashine. Wewe utakuwa tu uvitoe uchafu, uviweke kwenye mashine. Mashine ikimaliza kuosha, uvitoe, uvipange kwenye maeneo yake. Tukija kwenye swala la ufuaji wa nguo. Kwenye ufuaji wa nguo ni hivyo hivyo. Nguo zinafuliwa na mashine, na kipindi cha winter zikiwa kali zinakaushwa, ikiwa kali zinakaushwa pia kwenye mashine. Sasa wakati nguo zimemaliza kufuliwa, wewe utazitoa, utazikunguta, utazianika na utazikunja, Ukimaliza utaziweka kwenye makabati kutokana na familia, ile namba ya watu walioko kwenye ile familia, kama ni baba mama na watoto wawili au baba mama na watoto watatu wanne. Kwa hiyo utakuwa unajua huyu zake ni hizi na hizi, unakuwa unakunja, unapanga, unaweka kwenye maeneo husika. Kitu kingine itakuwa ni kuosha floor, kuosha friji, kumsaidia mwenye nyumba kununua chakula. Kama watoto ni wadogo wa kwenda kindergarten ama shule, basi wewe utakuwa utasaidia kuanzia asubuhi kwamba ile breakfast yao wanavyokula ni wewe utaamka utawaandalia, picnic box zao ni wewe utazifanya, utawaekea vitu wanavyohitaji, kuwatembeza kwenda nao shule na kuenda kuwachukua, alafu kupika chakula cha jioni. Mchana hapa watu hawali chakula chochote kile ambacho ni hot, wanakula mikate tu. Jioni utakuwa pia ni mtu wa kuandaa dina hivyo. Alafu kama ile familia ina mnyama labda, kama ni mbwa, kama ni paka, basi na wewe utakuwa ni part of the family kuhakikisha mbwa anakula, paka anakula, kuwatoa kwenda kuwatembeza nje kidogo kwa ajili ya kupata fresh air na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kazi za ndani ni kazi za kawaida, kufuta vumbi, kuosha sakafu, vitu vile hivyo vyote hivyo unavijua na utakuja utavikuta. Na kucheza na watoto kama unawasaidia homework zao, unawasaidia vitu vingi ambavyo unajua wenyewe hawaviwezi. Sasa masaa, eti makaa jamani, Kiswahili hiki, uwi. Masaa unayotakiwa kufanya kazi ni masaa 5 kwa siku. Haya masaa 5 katika hizi shughuli zote wewe mwenyewe utajua jinsi utakavyo ya balance. Kwa sababu lazima, sio kwamba utafanya kazi asubuhi mpaka jioni, no. Utajigawa vile kutokana na uhitaji wa familia. Na hizi kazi nilizozitaja hapa, kwa mfano labda kusafisha nyumba. Nyumba hapa hazisafishwi kila siku. Nyumba hapa unasafisha kwa wiki mara moja au mara mbili kutokana na uhitaji pia. Unaona, kwa hiyo haya masaa 5 ya kufanya kazi haitakuwa ni muda wote, hapana. Kwa hiyo kama umesafisha nyumba labda Ijumaa, wakakaa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, ukiingia kazini, sababu Jumamosi na Jumapili hauingii kazini. Ukiingia kazini ile Jumatatu asubuhi, wewe utaangalia tu hiyo weekend walifanyaje, walichafua chafua vipi, basi wewe unaweka tu vitu vizuri, lakini usafi mkubwa huwa unafanyikaga kila Ijumaa. Alafu katika hii wiki lazima kutakuwa kuna siku moja ndani ya hiyo wiki ambayo wewe ni siku yako ya kupumzika. Sio siku yote, lakini utakuwa una muda wa kupumzika. Na kila mwezi utakuwa una weekend moja, itakuwa ni Jumapili, yani uko free kabisa. Kwa hiyo hilo pia ulijue, mapumziko ni muhimu sana, masaa 5 kwa siku. Hivyo tuje kwenye swala la lugha. Kwenye swala la lugha, familia iko committed kukulipia Norwegian course kwa mwaka mmoja, ambao ndani ya huo mwaka kuna semester 2, na nitakushauri tu ndugu yangu, ili usije ukaanza kulipa mwenyewe ukiwa unafanya kazi mwaka wa pili, ujitahidi ndani ya ule mwaka mmoja uwe umemaliza level zote tatu. Hata kama itatokea umerudi, yani umerudi tu kuwa pale kuendelea kujifunza vitu vingine. Lakini kama kwa sababu kozi hizi zina kosti kuna 8,850 kwa ile familia. Kwa hiyo jitahidi sana, ina maana ukishindwa kumaliza hizi pesa utakuja kuzilipa wewe peke yako. Umeona? Ya. Haya, swala la 13 ni nyumba ya kuishi. Kama nilivyoongelea kidogo kwenye video moja hivi, sehemu ya kuishi unatakiwa uishi ndani na ile familia, kwa sababu the aim ya wewe kuja hapa sio kufanya kazi na kupata pesa, pia inakuja uwe included kwenye family. Umeona? Kwa hiyo unatakiwa uishi na ile familia. Kwenye ile pesa unayolipwa ule mshahara, ni lazima ufanye malipo ya kodi. Kodi hii ni kiasi cha asilimia 10.2 ambayo itatolewa kwenye ule mshahara wako wa kuruna 5,900. Kwa hiyo piga mahesabu, kuruna 5,900 toa asilimia 10.2, unajua hapo itabaki ngapi. Mimi hesabu jamani, kama nilivyowaambia kwenye ile video ya introduction jamani, hesabu sio kwamba sijui kwa hii sasa hii nilisha kuwa kihivyo, so ni hivi. Labda sasa imefikia unataka kuacha kazi kwenye ile familia, labda mmeshindwana kabisa, kuna sababu nyingi huwezi jua, labda wewe ndio kichwa ngumu au familia umekutana na wenyewe na wenyewe wako hivyo.
Unaona, kwa hiyo ukiona umefikia hapo basi ni vizuri, au familia ikiona inataka kukuachisha wewe kazi, ni vizuri inahitajika ukatoa taarifa mapema at least mwezi mmoja kabla hujaondoka, ili kama ni familia ijiandae kupata mwingine, na kama ni wewe ujiandae kupata familia nyingine. Hivyo swala la usajili wako wewe baada ya kuingia nchini. Unavyoondoka kule Tanzania unakuwa haujapewa visa ya miaka 2. Unakuwa umepewa visa ya muda mfupi tu, labda ya wiki 2 au wiki 3 au mwezi au miezi 3. Kwa hiyo unapofika hapa unatakiwa uingie kwenye system. Unaingiaje kwenye system? Unapofika hapa kabla siku 7 hazijaisha utakuwa umesharipoti kituo cha polisi. Kwenye kile kituo cha polisi unapokwenda kuripoti kule utafanyiwa registration ambayo baada ya hiyo registration utarudi nyumbani na utakaa ndani ya siku 10 watakutumia resident permit au kibali chako cha kazi ambacho ndio kitakuwa ni utambulisho wako kwa nini uko hapa. Kwa hiyo zile siku 7 zikipita hujaenda kule, ndugu yangu, sijui kitakachotokea kwa sababu hakuna mtu, sidhani kama kuna mtu amewahi kufanya hilo kosa. Kwa sababu kwanza unakuja na visa ya tourist kawaida. Sasa ukifika pale polisi ndio wakupatie ile permanent ambayo ina picha yako, inaeleza we ni nani, unafanya nini na kwa muda gani. Hicho ni usalama wa kijamii. Utakaposajiliwa kule kuna namba utakayoipata ambayo ndio itakuwa social security namba yako. Na hii social security number itakusaidia vitu vingi sana. Kwa mfano unataka kufungua akaunti ya benki, hutaweza kufungua kama hauna hii social security number. Na hii social security number ni ile tarehe yako ya kuzaliwa, labda kama umezaliwa tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 1990. Alafu huku mbele itakuwa ina namba 5 zingine. Kwa hiyo hii hapa ndio itakusaidia wewe kwenye mambo mengi sana. Utaka kufanya purchasing online, utaka kununua kitu chochote online, ukitaka kujiandikisha kwenye kitu chochote lazima watakuuliza hii namba. Hii ni security namba yako na ni lazima uwe nayo. Swala la namba 19, muda wa kusubiri application yako ikishafanyika. Kwa sasa hivi kutokana na janga la corona wametoa kutoka kwenye miezi 4 kwenda kwenye miezi 6. Kwa hiyo unapofanya application yako leo na ikakubalika, ukalipia kila kitu kikaenda vizuri, yani utatakiwa usubiri minimum miezi 6 kutokana na hili janga la corona. Na hii pia inaweza ikabadilika kutokana na wimbi linavyokwenda. Hatujui itakuwaje. Kama kutakuwa kuna mipaka imefungwa, watu hawawezi kuingia, basi application inaweza ikachukua muda mrefu zaidi. Na kuna application nyingine zitakuwa considered kwamba huyu mtu anakuja kuishi hapa at least kwa miaka 2. Kwa hiyo watafanya njia, wataiachia ili wewe uweze kuingia. Kwa hiyo utakapofanya application utakuwa uwe mpole, usubiri, ufuatilie vile mambo yatakwenda na utapata ujumbe. Kama uliapply kwenye embassy yoyote ama consulate yoyote, wale wako pale kukupatia majibu ya application yako. Kwa hiyo utasubiri. Haya, utakapoingia nchini lazima upime ugonjwa wa tuberculosis. Yaani unavyofika tu hivi, system tayari imeanza kukutambua kwamba utapata barua kwenye ile familia, kwa sababu ukishafanya ile registration sasa utakuwa una permanent address, utakuwa una ile social security number. Kwa hiyo kwenye swala la afya watakutumia barua kwamba ukapime tuberculosis. Hicho ni kitu cha muhimu sana hapa. Na kingine utakachokipata ni daktari wako, permanent doctor, ambaye utakuwa unamueleza matatizo yako, unaomba appointment. Kwanza unapiga simu, unaomba appointment, unawenda aweze kukusaidia. Kama ni ugonjwa ambao hawezi kukutibu kwenye kile kituo kidogo cha afya yao, cha afya pale kwenye ofisi yao, jamani Kiswahili. Haya basi watakudirect uende sehemu husika kutokana na swala lililokupeleka. Ni kwamba miaka 2 utakayokuwa umeishi hapa nchini Norway haitahesabika kwamba wewe itakupa kibali cha kuishi hapa moja kwa moja. Utatakiwa usome sheria za wewe kutafuta kibali cha moja kwa moja. Na kama utakuwa hujakidhi yale mahitaji ya wewe kuweza kuendelea kuishi hapa, basi itabidi uapply visa ya mwaka mmoja mmoja. Sasa Baada wewe unatakiwa uwe mjanja. Ile miaka 2 kama utaona umefika hapa na kazi yako inaenda vizuri, ile miaka 2 kabla haijaisha unatakiwa uwe umeshatafuta kitu kingine cha kukuhold, na unatakiwa ujue sheria za wewe kutokana na mkataba wako wa kazi na kile kitu ambacho utakiendea. Kwa mfano labda ukisema uendee masomo, basi ujitahidi kama utataka kusoma, kwa sababu visa ya shule huwa inapatikana kirahisi kwa kweli. Yaani visa ya shule hainaga, ukishapata admission ukakamilisha vile vitu vyote, visa ya shule huwa inatoka. Kwa hiyo kama utaona wewe utakwenda shule ili usivunje ule mkataba na familia kwa ubaya, basi wewe unavyo apply unahakikisha mkataba wako utaisha mwezi wa 6, ili ndani ya ule mwezi wa 6 kabla mkataba hujaisha, wewe utakuwa umeshapata, kama uli apply shule utakuwa ulishapata majibu kama umepata admission kwa ajili ya kujiunga mwezi wa 8. Kwa hiyo chunga sana wakati una apply kuja hapa, hakikisha utaingia mwezi wa 6, ili mwezi wa 6 na wa 6 unaofuata miaka 2 ikiisha, wewe uwe na uwezo wa kufanya joining instruction kwenye chuo ama kitu chochote kwa ajili ya kuendelea kuapply visa mpya ya kuendelea kuishi hapa. Kwa hiyo ndio hivyo. Sijui kama kuna kitu nimesahau, lakini haya ndio mambo 20 ambayo utatakiwa kuyajua kwa undani zaidi kabla hujafika hapa. Nitoe tu angalizo kwa wewe ndugu yangu, mdogo wangu, kijana, mtoto wa kike mwenye miaka 18 hadi 30, utakayetaka kuja Norway ama nchi yoyote ya Ulaya kama au pair, tayari niko na grupu la WhatsApp, nitawaingiza kule, nitawapa instruction jinsi ya kupata familia. Video hii nikishaitoa, sitataka tena mtu aje aniulize kwamba jamani, mimi nataka kuja sijui nitafanyaje. Hapana. Sasa ndo utaniambia dada, mimi nataka kuja Norway, naomba unipe maelekezo. Basi utapata maelekezo mwanzo mwisho, nitakusimamia kila kitu mwanzo mwisho mpaka nihakikishe umepata kile unachohitaji. Kwa hiyo hii video naomba ikapate kuwa ni useful kwako, na kama sio kwa wewe, tuma kwa wenzako ambao unajua wako katika umri wa miaka 18 hadi 30. Na unaweza ukawa umemaliza form 6 na umefaulu vizuri kabisa, usikonde. Unaweza pia ukaja na hii miaka na form 6 yako hiyo, ukaja na hii miaka 2 kwanza, ukafanya hizi kazi za ndani, ukaingia kwenye system vizuri, ukasoma lugha yao, ukapata cheti chao vizuri, ili sasa ukitaka kuja kujoin bachelor 2 years later, sasa hata kama ni kujoin kwa Norwegian kwenye, kwa sababu vyuo vingi havitoi bachelor degrees kwa Kiingereza. Kwa hiyo kama utatumia opportunity ya au pair ukapata nafasi na familia ukaja, basi tumia hiyo opportunity vizuri kusoma lugha. Hakuna kitu kitakupeleka mahali bila kujua lugha yao. Itakuwa ni vizuri sana ukiijua na useful kwako. Kwa hiyo hayo ndio ninayoweza kusema. Nimemaliza kwa leo. Mahali nilipokosea mtanisamehe. Mimi ni new beginner. Piga kelele kwa home girl yake, si ndio? So niendelee kuwaomba tena, please subscribe. Sub nini? Subscribe. Show me love. I need your love. I need subscribers to this YouTube channel. Subscribe, like, share, comment. Na well, mambo ni mengi, muda mchache. Thank you so much for watching. Thank you so much. Bye bye. Your home girl, Arusha girl. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.